Hakika moto utawaka ndani ya mwaka 2024 kunako Bongo Flava, maana kila msanii kwa sasa yuko moto kinoma noma, yani amechachamaa kimpango wake. Sasa Diamond Platnumz amewaweka njia panda mashabiki zake mara baada ya kutangaza kwamba tarehe 26 ana jambo lake kubwa kabisa ambalo anataka kulifanya, kitu ambacho kimesababisha mijadala na gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Kila mtu anasema la kwake, yani kila mtu anahisi kwamba itakuwa ni jambo fulani, lakini Diamond Platnumz bado hajaliweka wazi. Lakini kuna kitu ambacho amekiposti kilichofanya watu wengi sana wahisi kwamba kuna kitu ambacho kinakuja. Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuandalia, alafu na wewe mwisho chini ya comment, baada ya maelezo ambayo nitakupa kwa kile ambacho Diamond Platnumz amekiposti, uniambie unahisi ni kitu gani ambacho kinakuja au Diamond Platnumz anataka kukitambulisha. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Kupitia akaunti yake ya Instagram Diamond Platnumz, huko ndipo alipozua ilizogolote. Aliposti picha iliyoonesha helikopta, alafu helikopta hii hapa ikiwa inavuta bango lililoandikwa Diamond Platnumz January 26, yani Diamond Platnumz mwezi wa kwanza tarehe 26 ndani ya mwaka huu hapa 2024. Sasa mara baada ya kuandika hivyo, na chini kwenye caption akaja kuandika hivyo hivyo tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Sasa watu wengi sana wakasema kwamba hiyo siku Diamond Platnumz anazindua ndege yake ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa muda mrefu sana, na kama unavyojua maneno yalikuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii hadi kupelekea waandishi wakamuuliza Diamond Platnumz imekuwaje ametoa ahadi kwamba ndege inakuja alafu mambo yamekuwa G, yani mambo yamekuwa kimya kweli kweli. Diamond Platnumz alijitetea kwa kusema kwamba amezulumiwa hiyo ndege na alitoa zaidi ya bilioni 4, lakini zote wajanja wakazilamba na yeye akaambulia patupu, lakini mwanasheria wake bado anapambana na serikali inamsaidia ili kuweza kupata hiyo ndege yake. Jibu ambalo pia lilizua gumzo kwa mitandao ya kijamii, wengine wakasema ni muongo, hakuna taarifa kama hizo, bilioni 4 sio mchezo, yani kila mtu aliongea la kwake. Nadhani story hii hapa, kama wewe unafuatilia burudani za hapa Tanzania utakuwa umezipata kwa uzuri kabisa. Sasa hatimaye ameposti kitu kama hiki hapa kikionyesha helikopta, alafu akaweka saundi fulani hivi kama ya helikopta inatetemeka, yani sikiliza hii kidogo. Hiyo ndo saundi ambayo Diamond Platnumz ameiambatanisha na hii posti ambayo ameiposti. Kwa hiyo watu wengi sana wakajua kabisa kwamba siku hiyo patakuwa hapatoshi, kwa sababu ndege ya Diamond Platnumz rasmi itaingia Bongolendi. Kwa hiyo siku hiyo bashasha itakuwa ni kubwa kinoma noma, na kama unavyojua Diamond Platnumz na timu yake ya WCB au Wasafi hawanaga kazi ndogo, wakiamua jambo lao kulifanya wanalifanya kwa ukubwa kinoma noma, hata kama jambo likiwa ni dogo. Kwa hiyo siku hiyo kama itakuwa ni kweli ndio helikopta inakuja, basi mambo yatakuwa yako fire kinoma noma. Sasa kuna baadhi ya watu hapa chini ya comment, hususan mashabiki zake walikuja kucomment, na watu maarufu pia kama mtangazaji wa Wasafi Liomi alisema balaa lingine tena, alafu akaweka emoji za motomoto. MC Pilipili ameandika Simba kama Simba anarudi, tuko pamoja. Mwingine amekuja kuandika huo mlio wa helikopta Rayvanny ashindwi kuomba remix, alafu akaweka emoji ya kucheka. Hapa amemtania Rayvanny. Mwingine amekuja ameandika mwanangu zombi amepiga tena, alafu akaweka emoji za motomoto. Mwingine ameandika never go down 10 years say yeah yeah, yani amemaanisha kwamba Diamond Platnumz ni kama amedumu kwenye game la Bongo Flava miaka 10 hivi bila kushuka chini hata siku moja. Mwingine ameandika 26, yani hiyo tarehe, hiyo siku ambayo Diamond Platnumz ameitaja. Mwingine ameandika mkeni jamani, Simba karudi, alafu akaweka emoji za motomoto. Wengine wameweka emoji za motomoto, mwanangu Simba amepiga tena. Yani hizo ni baadhi ya comment za mashabiki ambao walishuka hapo chini ya comment na kuandika maoni yao. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba watu wengi wana hamu ya kujua siku hiyo ni nini ambacho kitatokea. Wapo excited kinoma noma kama mimi nilivyo excited. Lakini kwa posti ambayo ameiposti ilionyesha helikopta pamoja na hili bango ambalo linavutwa huku nyuma, inaashiria kabisa kwamba asilimia kubwa ndege itatambulishwa siku hiyo. Kwa hiyo ngoja tuone ni kipi ambacho Diamond Platnumz ameamua kutuletea. Mwaka umeanza.
Kwa moto kinoma noma, maana Harmonize kwa upande wake kule na yeye ana majambo yake ambayo kwa sasa anayakimbiza. Alikiba naye ndo vivyo hivyo. Rayvanny kachachamaa ameibuka na maremix mwanzoni kabisa mwa mwaka. Diamond Platnumz ndo huyo hapa ameibuka na yeye ametangaza balaa zito namna hii. Kwa hiyo mwaka umefunguliwa kibabe ile mbaya. Dondosha maoni yako hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi Mr Update, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.